Al-Majlisi amepokea kutoka kwa Al-Qummi kwenye tafsiri yake katika aya ya Allah tabaraka wa taala, aya ya 10 ya sura At-Tahrim. Allah anasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah amepiga mfano kwa wale waliokufuru, mke wa Nuh na mke wa Luti. Hawa wamekufuru na ni wake wa mitume na manabii. Kanata tahta abdain min ibadina salihain, hawa wake hawa walikuwa chini ya waja wetu wawili miongoni mwa waja wetu waliokuwa wema. Huyu alikuwa chini ya Nuh na huyu alikuwa chini ya Lut. Wakafanyaje? Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana katika dini, wakawafanyia khiana katika dini, sababu wamekubaliana wanazuoni wa Kiislamu kwamba hajawahipo mwanamke yeyote au mke yeyote wa nabii kumfanyia khiana, kumchafulia godoro lake. Hilo hawaliitakidi Waislamu kwa nabii yeyote. Tumeelewana vizuri hapa? Waislamu wamekubaliana kwamba haijawahipo mke yeyote wa nabii kumfanyia khiana ya kumwendea kinyume mumewe, kwamba akawa mke wa nabii anachukuliwa na watu wengine. Hili halipo. Tumeelewana hapa? Si Waislamu wala si wale wake wa mitume na manabii ambao ni makafiri kama mke wa Nuhi na mke wa Lutu, bali na ukafiri wao hawajafanya khiana ya kumwendea kinyume mume wao. Tuko pamoja hapo? Shia wanasema Al-Majlisi akimnukuu huyu nani Al-Qummi katika tafsiri yake akasema, wallahi ma ana biqawlihi fakhanatahuma, wallahi hajakusudia Allah kwa kauli yake kusema fakhanatahuma, wakawafanyia khiana wawili hao, yani mke wa Nuh kamfanyia khiana Nuh na mke wa Lut kamfanyia khiana nani? Lut. Illa alfahisha, isipokuwa khiana hii aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala ni uchafu wa zinaa. Huu ni uchafu wa zinaa. Tena akaangua kiapo akasema, wallahi na apa kwa Allah, ma ana biqaulihi fakhanatahuma, haja kusudia kwa kauli yake aliposema fakhanatahuma, wakawafanyia khiana mitume wa Allah, illa alfahisha, isipokuwa uchafu wa zinaa. Ulama wa tafsiri kama al-Imam Saadi anasema fakhanatahuma fi dini, wakawafanyia khiana katika dini, bi an kanata ala ghairi dini zawjayhima, kwa wao wale wawili kuwa katika dini isiyokuwa dini ya waume zao. Wa hadha huwa almuradu bil khiyana, haya ndiyo makusudio ya neno khiana katika hii aya. La khianata nasabi wal firash, siyo khiana ya nasaba wala khiana ya godoro. Fa innahu ma baghat imra'atu nabiyyin qattu, hakika haijawahipo kufanya ukahaba mwanamke wa nabii yeyote, katu hajawahipo. Wama kana Allahu liyaj'ala imra'ata ahadin min anbiya'ihi baghiya, na wala haikuwa kwa Allah kumjaalia mke wa mmoja katika manabii kuwa ni malaya. Halikuwa hilo jambo kwa Allah. Haya amesema al-Imam Abdurrahman Nasir As-Saadi, Nasir As-Saadi. Tuangalie Ibn Kathir amesemaje. Abu al-Fida Ibn Kathir kwenye kipande cha fakhanatahuma, wakawafanyia khiana wale wawili. Ai, anasema Ibn Kathir, fil imani, wamewafanyia khiana katika imani. Lam yuwafiqahuma, hawakuafikiana nao wale mitume wa Allah ala al-imani, katika imani. Wala saddaqahuma fi risala, wala hawakuwasadikisha katika ujumbe waliopewa na Allah. Falam yujdi dhalika kulluhu shay'a wala dafa anhuma mahdhura. ولهذا قال فلم يغني عنهما من الله شيئا، أي لكفرهما. وقيل أي للمرأتين ادخلا النار مع الداخلين. وليس المراد فخانتاهما، نسي مراد ونينو وكوفنيا خيانة في فاحشة، كما نكتك machafu sio muradi, bal fi dini, bali khiana walioifanya ni katika dini. Fa inna nisaa al-anbiya'i, kwani hakika wake wa manabii ma'sumatun 'anil wuqu'i fil fahisha, wamekingwa na Allah kutokamana na wao kuingia kwenye machafu. Kwa nini? Lihurmati al-anbiya, kwa sababu ya heshima ya manabii, kama tulivyotanguliza katika Suratun Nur. Rejea huko kwenye tafsiri ya Ibn Kathir utaona maelezo mazuri aliyoyataja. Huyu mshenzi mkubwa anasema wallahi ma ana biqaulihi, wallahi hajakusudia Allah kwa kauli yake fakhanatahuma, wakawafanyia khiana, illa alfahisha, isipokuwa ni machafu, na kiapo amekula cha juu. Akaendelea, wala yuqimanna alhadda, na wallahi atakuja kumsimamishia hadi, adhabu ya uzinifu. Nani? Ala fulana, atakuja kumsimamishia hadi ya uzinifu fulani wa kike. Fima atat, kwa yale aliyoyaendea, fi tariqi al-Basra, katika njia akielekea Basra. Fulana huyu ambaye hakumtaja kwa jina Al-Qummi kwenye tafsiri yake, alikuja kutajwa kwa jina lake na Al-Majlisi. Tumeelewana vizuri eh? Na aliyekwenda Basra alikuwa ni Aisha, aliyetoka kule akaelekea Basra alikuwa ni Aisha kipindi kile cha fitna, mpaka akabwekewa na mbwa, mbwa akambwekea kule njiani, akakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Aisha. Wa kana fulanun yuhibbuha, na kulikuwa na fulani pale Madina anampenda. Yani kuna mtu alikuwa anapendana na Aisha mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma aradat an takhruja ila al-Basra, alipotaka huyu fulani wa kike kuelekea Basra, qala laha fulanun, fulani alimwambia. Takia hiyo, hii ni takia ya Kishia, wanajificha ile ukaja kusema Aisha, sio Aisha, fulana mwingine huko, mwanamke fulani wa Kiyahudi. Takia zao ndo zinawatoa huko. Na huyu fulani wa kiume, sio huyo mnamdhania nini? Sisi hatukumtaja kwa jina. Umejuaje kama ni ndo huyo? Sio huyo, ni mtu mmoja hivi alikuwa ametokea huko Sham. Wanaweza wakakukimbia vitu kama hivyo, takia zao. Falamma aradat an takhruja ila al-Basra, alipotaka kutoka kuelekea Basra, qala laha fulanun, fulani alisema kumwambia huyo fulani wa kike, la yahillu laki an takhrujina hakadha, si halali kwako kutoka. Wameandika hivi an takhrujina min ghairi mahram, pasi na mahram. Utatokaje bila mahram? Aisha, unakwenda wapi? Tukaende Basra, una mahram? Sina. Utatokaje bila mahram? Anasema fazawwajat nafsaha min fulanin, akajiozesha Aisha nafsi yake, kwa maana akajiozesha yeye mwenyewe, kujiozesha kwa huyo fulani aliyemwambia sasa utatokaje bila mahram wewe mwanamke, mke wa Mtume Aisha, Mtume kashakufa hapo, akajiozesha kwa huyo fulani ili awe ni mahramu wake, atoke naye kuelekea Basra. Haya ameyataja Al-Majlisi katika Biharul Anwari, mjeledi 22 ukurasa wa 240.
Na kwamba muradi wa fulana ni Aisha radhiallahu anha na muradi wa fulani ni Talha ibn Ubaidillah katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Talha maanake anachezea godoro la Mtume Muhammad baada ya kufa kwake na kabashiriwa pepo huyo Talha bin Ubaidillah. Akasema Al-Majlisi baada ya kuitaja aya hii tuliyoisoma hapa, daraba Allahu yo la yakhfa ala an-naqid al-basir wal-fatin al-khabir ma fi tilka al-ayat min at-ta'rid bi nifaq Aisha. Yeye Majlisi ametaja kwa wazi kabisa wale waliowekewa ibham na al-Qummi, yeye anawataja kwa wazi, sababu zama zao daula yao ilikuwa ina nguvu, hawakuwa wakiogopa kina Al-Majlis, zama za Al-Majlis Qummi alitangulia. La yakhfa ala an-naqid al-basir, haifichiki kwa mchambuzi mwenye uoni, wal-fatin al-khabir, mwerevu mtaalamu, ma fi tilka al-ayat min at-ta'rid, juu ya kwamba katika hizo aya kuna at-ta'rid. Al-ma'arid ni kukizungumza kitu lakini kupitia lugha ya fichi, unakizungumza kitu kwa lugha fichi. Binifaqi Aisha, kuna taaridhi hapo inayojulisha unafiki wa Aisha wa Hafsa na Hafsa wa kufrihima, na ukafiri waliokuwa nao. Manake Aisha na Hafsa kwanza ni wanafiki, Aisha na Hafsa ni makafiri. Kwa wazi Majlisi kwenye Bihar al-Anwar ameyataja hili. Haya, wanasemaje wanazuoni wa Kiislamu juu ya mtu kuitakidi kwamba mke wa Mtume sio kwamba kazini kaolewa ndoa ya halali na mtu mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumeelewana vizuri eh? Na Allah alisemaje juu ya tukio la kumsingizia mama Aisha machafu kama haya? Kisoma kwenye Qur'an aya 11 ya suratu An-Nur mpaka aya 26 takriban, utakuta Allah amezungumzia tukio la wale watu waliomsingizia machafu mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Allah anasema, nitasoma aya moja na aya ya mwisho, afu za katikati hizo mtarejea wenyewe. Anasema subhanahu wa ta'ala kwenye tukio hili, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, hakika ya wale ambao wamekuja na al-ifki, uongo mbaya wa kumtupia tuhuma ya machafu mama wa Waislamu. Allah anasema usbatun minkum, hao ni kikosi cha watu wanaonasibiana na nyinyi. Jamaa ni jamaa ya watu, muntasibuna ilaikum, wanajinasibu kwenu. Ya ma'shara almu'minin, enyi waumini. Wako miongoni mwao waumini wa kweli kabisa katika imani zao, wako wakawasaidia wanafiki katika kueneza hizi habari na kusambaza hizi taarifa baada ya wao kughuriwa na kudanganywa. Wameghuriwa wakaghurika, wakaingia katika mtego wa watu wanafiki, lakini wao ni waumini wa kweli kabisa katika imani zao. La tahsabuhu sharran lakum, jambo hilo nyinyi Waislamu msije mkalihesabu kwamba ni shari kwenu nyinyi. Tokeni huko, msilihesabu kwamba hilo jambo kwenu nyinyi ni shari. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna kheri. Katika hizo kheri kutakaswa Kwa mama wa waumini na kupandishwa daraja na kufutiwa kwa madhambi yake. Lakini kadhalika kuna mafunzo watayapata waumini. Ndio maana baadhi yao kuna waliokula viboko, walipigwa vibakora waumini, tamhis, wamefanyiwa tamhis, wanachujwa, hawa wakiwa kweli, hawa sio kweli. Ndio maana Allah akasema msije mkalihesabu ni shari, bal huwa khairun lakum, bali hilo lina kheri ndani yake. Kwa nini? Ndani yake kuna sifa nzuri zimekuja, akasifiwa Aisha, wakasifiwa wake wa mtume wote. Kheri hiyo imetokamana na shari. Kheri imetokamana na shari. Asili yake jambo ukiliona na shari, lakini likaleta kheri. Kama wale ndugu zetu wale wa msikiti wa kule Kiluvya ambao wamefungiwa, nimekwenda pale kambi ya watu ya makamera na manini na nini, idhlali, akafungiwa, watu warudishwe makwao kadha kadha. Wale mabwana wakatii amri ya mkuu wa wilaya. Shari kwa sisi ilikuwa halipendezi lile jambo, lakini alhamdulillah wamepatikana watu wameona lile, wanachangia, wameumia Waislamu wa ndani na wa nje. Sasa hivi tunaposema ujenzi unaendelea, alitoa kadha, aliahidi kadha, ujenzi unaendelea. Sio masalafi kama wanachangia tu, mpaka mahizbi. Sheikh fulani mkubwa anajulikana, bwana ndio nini nitatoa mchango wangu hapo. Haukataliwi mchango, muda wa kuwa hajaweka sharti lolote kama wanavyosema ahlul ilm, sawa. Ujenzi unaendelea. Shari ilikuwa, lakini shari imeleta nini? Imeleta khair. Ndio kama ilitokea. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi, kila mtu mmoja miongoni mwa wale walioshiriki ana fungu lake alilochuma katika madhambi. Alieneza kwa watu wawili atapata fungu lake hilo, alisambaza kwa watu saba atapata fungu lake hilo, alichochea kwa namna fulani, alishawishi. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu, na yule aliyebeba mzigo mkubwa wa hii kadhia, minhum, miongoni mwa wale, lahu adhabun adhim, yeye huyu atapata adhabu kali. Mpishi wa hii fitna, mtengenezaji na muundaji ambaye ni Abdullah bin Ubay bin Saluli, rasul munafiqin, kiongozi wa wanafiki, yeye ndiye ametengeneza hili jambo. Lahu adhabun adhim, atapata adhabu iumizayo kali kabisa. Nayo ni ipi? Alkhuludu, ni kukaa milele, fi darki alasfali minan nari, katika shimo la mwisho kwenye moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Atakaa milele kwenye shimo la mwisho kwenye moto wa Jahannam. Hatari kabisa. Yaani ukiambiwa utakaa milele alafu kwenye ad-darki al-asfali minan nar, maadha Allah. Aya zikaendelea zikaendelea mpaka aya 26 pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat. Maana yake nini haya maneno? Maana yake kila kibaya, kila kullu khabithin min arrijali wan nisaa, kila aliyembaya katika wanaume au katika wanawake, au kila kilicho kibaya katika maneno, matendo, kinanasibiana na mtu khabithi na kinaafikiana naye na kinaendana naye. Kwamba wewe ni mtu khabithi, basi maneno ya kikhabithi yatakuwa ni yako.
Wewe ni khabith, matendo ya kikhabith yatakuwa ni yako. Wewe mwanamke ni khabith, basi mwanamke khabith atakuwa saizi yako. Hivyo alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu litayibina wattayibuna litayibat. Na kila aliye mzuri katika wanaume, aliye mzuri katika wanawake, maneno mazuri, matendo mazuri yananasibiana na waliokuwa wazuri. Mwanamume mzuri atanasibiana na mwanamke mzuri. Tumeelewana vizuri hapa? Mwanamume mzuri atanasibiana na maneno mazuri, mwanamume mzuri atanasibiana na matendo mazuri. Ndio maana at-tayyibuna wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Na wamekubaliana Waislamu kwamba mbora zaidi katika wale wazuri katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna anayepinga hili katika Waislamu kwamba afdalu tayyibina min alkhalqi ala al-itlaq huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbora wa at-tayyibina, walio wazuri katika viumbe wa Allah kwa ujumla wao ni nani? Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Hivyo basi la yunasibuhu illa kullu tayyib, kama yeye ndiye mbora wa wazuri, hakuna ambacho kitanasibiana naye katika wanawake ila wanawake wazuri, kwa kuwa yeye ni tayyib, bali ni afdalu tayyibin ala al-itlaq. Kwa hiyo hanasibiani na wanawake wabaya, akawa huyu ni mzuri alafu mkewe asharati. Haliwi hilo, haliwi hilo. Watayibatu litayibin watayibuna litayibat. Hivyo kumjeruhi Aisha kwa maneno kama haya wanaoyasema hawa mal'unina kina al-Majlisi na kina al-Qummi wa shullatuhum na genge lao, katika kumfanyia qadh na kumjeruhi Aisha katika heshima yake. Kumjeruhi Aisha katika heshima yake ni kumjeruhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye aliyekusudiwa katika zile habari za uvumishi zilizokuwa zikienezwa Madina. Kina Abdullah bin Ubay bin Salul kumchafua Aisha, lengo lao wanamtaka nani? Wanamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio lengo lao, sio Aisha. Aisha ni farasi tu wa kwenda kwenye vita, ametumika, lakini hasa aliyekusudiwa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hao waliosema yaquluna idha in raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Ndio hawa hawa kwamba wenye izza na utukufu, wenye nguvu katika mji wa Madina watawatoa watu wanyonge madhalili, wakimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliohamia Madina. Na wakasema maneno zaidi ya haya, wayakuluna huwa udhunun qul udhunu khairin lakum. Kashfa nyingi wanazungumza dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ndio huyu huyu alipomuona mtoto wake Mtume anakunywa maji akamwambia, nibakishie maji hayo nimpelekee nani? Baba yangu anywe, huenda yakamuondoka yale maradhi yaliyo kwenye kifua chake ya unafiki. Alipopelekewa maji akaambiwa haya maneno, akamwambia, mwanangu, yani bora ungeniletea mkojo wa mama yako kuliko mabaki ya maji ya Muhammad. Si ndio huyu? Si ndio huyu Abdullah bin Ubay? Si ndio huyu? Na ndiye huyu huyu ambaye kama kalisimamia hili jambo la qissatul ifki. Kwa wao wanamkusudia nani? Wanamkusudia Aisha? Hawamkusudia Aisha, wanamkusudia nani? Ar-Rasulul Akram alayhi salatu wassalam. Wa ila wangelielewa kwamba tendo la kwamba Aisha ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi kwa haraka tu haiwi isipokuwa Aisha ni tayyiba, Muda wa kuwa ni mke wa Mtume, basi walitakiwa waelewe kwamba huyo Aisha ni tayyiba mzuri, tayyiba wa kike huyu kwa ajili ya tayyib wa kiume, na kwamba yeye ni tahira, ametaharika kutokamana na jambo baya walilomzushia. Vipi ikiwa Aisha huyu ni siddiqatun nisa, yeye ndiyo siddiqatun nisa katika wanawake as-siddiqat, yeye ni siddiqa. Vipi ikiwa tena ana cheo kingine cha ziada, ni siddiqa binti siddiq? Vipi akiwa na cheo cha ziada? Afdaluhunna, ndiye mbora wao, a'lamuhunna, ndiye mjuzi wao katika wake wa Mtume aliyepokea sehemu kubwa ya mafunzo ya dini, Aisha. Aisha wakitajwa wale almukthiruna fi riwayati al-athar, katika wanawake wako wangapi mule ndani? Ukitaja wale masahaba waliokithirisha riwaya kutoka kwa Mtume Muhammad sallam, kuna wanawake wangapi katika ile beti? Kuna wanawake wangapi? Nani anajua ile beti aisome? Walmukthiruna fi riwayati al-athar, Abu Huraira yalihi Ibn Umar, alafu malizia na unajua wa Anas wa Habr kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Wa Anas wa Habr kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Manake na waliokithirisha katika mapokezi ya athar hadithi kutoka kwa Mtume SAW salam, Abu Huraira wa kwanza ni Abu Huraira, yalihi Ibn Umar akifuatiliwa na Abdullah ibn Umar, wa Anas wa Jabir na Jabir, wa Anas na Anas kal-Khudri, kama vile Abu Sa'id al-Khudri, wa Anas wa Habr kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi, kisha Jabir kisha mke wa Mtume. Wa Habr wa Anas kal-Khudri, Habr na Abdullah ibn Abbas, wa Anas na Anas kal-Khudri kama vile al-Khudri manake ni Abu Sa'id, wa Jabir na Jabir, wa zawjatu an-nabi na mke wa Mtume Muhammad. Yeye mwanamke yuko peke yake kwenye mukthiruna fi riwayat al-athar, peke yake, hana mwenzake, Aisha, ambaye masahaba wanapotofautiana jambo wakimwendea wanapata ilmu kutoka kwake, kama wanavyosema masahaba, hawatotofautiani kwenye jambo alafu tukaenda kwa Aisha, illa wajadna indaha ilma, isipokuwa tunapata kwake yeye ilmu. Sasa mbali na hivi, yuko hivi, yuko hivi, ana fadhila hii, ana fadhila hii. Anauliza Mtume, nani katika wana watu unaowapenda sana? Akasema Aisha. Wa kwanza akamtaja yeye Aisha, yule mpokezi ambaye ni Amr ibn al-As akamuuliza, min ar-rijali ya Rasulullah, katika wanaume? Akasema abuha, baba yake. Thumma man, kisha nani baada huyo? Thumma Umar, kisha Umar. Thumma adda rijalan, kisha akahesabu wanaume wengine. Lakini wa kwanza aliyemtaja ni nani? Aisha. Ni mke pekee ambaye haujawahi kushuka wahai wakiwa wamejifunika shuka, yani mtume na mke wake, ila unashuka kwa Aisha radhiallahu anha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema haya kwamba alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat watayibatu litayibina watayibuna litayibat, kisha baada ya hapa saraha, akataja kwa uwazi maneno ambayo hayabakishi mashaka kwenye moyo wa mtu kwamba Aisha yuko mbali na machafu hayo. Allah akasema ulaika mubarrauna mimma yaquluna, hao wanasema ulama, wal ishara ila Aisha, ishara ya ulaika kwanza inamuanza Aisha radhiallahu anha, asili kabisa ni yeye, kisha almu'minati almuhsanati alghafilat wanaingia baada ya Aisha. Ulaika, hao akiwemo Aisha wa kwanza wao, mubarrauna mimma yaquluna, wako mbali, wametakaswa Dhidi ya yale wanaoyasema watu wabaya juu yao kwamba wamefanya uchafu, wamefanya kadha, wako mbali, wametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, na watapata msamaha na riziki nzuri peponi iliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Suali, wale wamesema akajiozesha akaolewa na Talha bin Ubaidillah. Vipi amejiozesha Aisha kutoka kwa huyo fulani, ili hali Aisha yeye anajua na huyo fulani naye anajua, bali na Ali amiri almu'minina pia anajua na masahaba wanajua ya kwamba azwaju nabii sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin, wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama wa Waislamu. Waislamu wote wake wa mtume ni mama zao. Yahrumu zawaju minhunna, haramu kuwaoa. Analijua Aisha hilo jambo, analijua huyo fulani ambaye ni Talha, analijua hilo jambo Ali bin Abi Talib, wanalijua hilo jambo masahaba, bal na matabiina waliokuwa nao hawa kina Ali na kina Talha, kwa kuwa wanaisoma Qur'an. Allah anasema katika aya 53 ya suratul Ahzab, wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, na wala haikuwa ni jambo la sawa kwenu nyinyi mkawa mnamuudhi mtume wa Allah kwa udhia wowote, uwe ni udhia wa kauli zenu au udhia wa matendo yenu. Hamtakikani mumuudhi mtume. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala nyinyi Waislamu haipaswi kwenu nyinyi mkawaoa wake zake baada ya kufa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukumu hii abada, ya milele mpaka kiyama. Na hili ni miongoni mwa yale ambayo yanamuudhi mtume, kuolewa wake zake baada yake, kwa kuwa mtume ana nafasi kubwa katika mioyo ya Waislamu, na wanatakiwa wamheshimu, wanatakiwa wamwenzi, wanatakiwa wamkirimu, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ili litu'azziruhu, manake mumuadhimishe, mumnusuru, mumuadhimishe, wa tuwaqqiruhu, na muwe na adabu kwake. Sawa, si adabu kumwoa mke wake ambaye umeshaharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an. Wanawazuoni wa tafsiri wakimaliza kuifasiri hii aya 53 wanasema waqad imtathalat hadhihi al-umma hadha al-amr, na umma huu umeitekeleza hii amri ya Allah, wajtanabat ma naha Allahu anhu minhu, na wakajiepusha umma huu na yale aliyoyakataza Allah kuhusu Mtume Muhammad. Walillahi alhamdu washukr, na himdi na shukrani ni kwa Allah, manake hawakuwaoa wake wa mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu ukisema kwamba Talha alimuoa Aisha wakiwa njiani wanaelekea Basra, hilo halijanukuliwa kwetu kutoka kwa mmoja katika masahaba waliokuwa wengi, si Ali radhiallahu anhu wala asiyekuwa Ali. Hakuna aliyelipinga hilo kama lilitokea. Kama ndoa yake ya kumuoa Aisha ilikuwa hadharani wazi, fa aina al-inkaru? Suala la kupinga munkari liko wapi? Nani alipinga? Leta dalili. Wa in kana sirra, na kama jambo la kuoana hawa walifanya kwa siri, fa kaifa araftum, mlijuaje? Mlijuaje mpaka mkaiandika kwenye vitabu vyenu? Lakini ni uongo wa wazi kabisa. Qatala Allahu al-kadhiba Waqatala man dannasa irda rasulillah, Allah mlani anayechafua heshima ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Haya ni katika matusi ya kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kulichafua godoro lake. Dhahiri. Kitabu gani nimetaja hapa?